Makala hii itachunguza mada yenye utata kuhusu uwepo wa viumbe vya nje ya dunia maarufu kama aliens. Itazungumzia madai na ushuhuda mbalimbali kuhusu uwepo wao, teknolojia zao, dunia yao angani na mipango yao hapa duniani. Pia itajadili madai ya Marekani kuwahifadhi viumbe hawa katika kambi maalumu kwa ajili ya kuwatumia kwa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kuwepo kwa viumbe vya aliens ni mada inayozua mjadala mkali miongoni mwa wanasayansi, wanajimu na watu wa kawaida. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja uliothibitishwa na jamii ya kisayansi ambao unathibitisha kuwepo kwa viumbe hawa. Hata hivyo, kuna maelfu ya ripoti kutoka kwa watu mbalimbali duniani kote zinazodai kuwa wamewahi kushuhudia au hata kuwa na mawasiliano na viumbe hawa. Kuna ripoti nyingi kutoka kwa watu wanaodai kuwa wamewahi kukutana na viumbe hawa moja kwa moja. Baadhi ya watu hawa wanasema kwamba waliwachukua viumbe hawa na kisha kuwafanyia majaribio ya kisayansi. Pili, matukio ya UFO. Kuna maelfu ya ripoti za kushuhudia ndege za ajabu maarufu kama UFOs ambazo zinahusishwa na viumbe vya nje ya dunia hii. Baadhi ya ripoti hizi zimeungwa mkono na picha na video ambazo zinajenga taswira ya vitu vinavyoruka angani na ambavyo havifanani na ndege za kawaida za binadamu. Madai kuhusu kuwepo kwa dunia ambayo wanaishi viumbe vya nje ya dunia yanatokana na nadharia na uvumi. Wanasayansi wanakubaliana kuwa kuna mabilioni ya sayari katika ulimwengu huu ambazo zinaweza kuwa zinafaa kwa viumbe hai, lakini mpaka sasa hakuna sayari yoyote iliyothibitishwa kuwa na viumbe hai. Nadharia maarufu ni hizi. Moja, nadharia ya multiverse inasema kuwa kuna ulimwengu zaidi ya mmoja na baadhi ya ulimwengu hizi huenda una viumbe hai. Hii inawafanya watu wengine kuamini kuwa aliens wanaweza kuishi katika ulimwengu mwingine tofauti na wetu. Pili, nadharia ya sayari ya X. Kuna uvumi wa kuwepo kwa sayari isiyojulikana inayozunguka jua letu, lakini mbali zaidi ya sayari zinazojulikana. Wengine wanaamini kuwa sayari hii inaweza kuwa na viumbe vya nje ya dunia. Madai kuhusu maarifa na teknolojia za aliens ni sehemu kubwa ya masimulizi ya kisayansi, yani science fiction, ingawa baadhi ya watu wanasisitiza kuwa teknolojia hizi ni za kweli. Miongoni mwa teknolojia za ajabu, moja, UFOs na teknolojia za kuruka. Madai haya yanasema kuwa UFOs zinaweza kuruka kwa kasi na kwa mbinu ambazo ni ngumu kufanikishwa na teknolojia za kisasa za binadamu. Na kuna nadharia kuwa viumbe hawa wanatumia aina ya nishati ambayo haieleweki kwa sasa. Mbili, mawasiliano ya kimtandao. Baadhi ya madai yanadai kuwa aliens wanatumia mawasiliano ya kimada, yani telepathi, kuwasiliana na binadamu au viumbe wengine wa aina yao. Mawasiliano haya yanadaiwa kuwa ya kiwango cha juu sana kisayansi na kiteknolojia. Mipango ya aliens hapa duniani. Kuna uvumi mwingi juu ya viumbe vya nje ya dunia na mipango yao kuhusu dunia yetu. Baadhi ya nadharia hizi ni pamoja na: moja, nadharia ya udhibiti wa dunia. Kuna madai kuwa viumbe vya nje ya dunia wanajaribu kudhibiti dunia yetu kwa siri kupitia serikali za mabavu na mashirika makubwa. Mbili, ufuatiliaji wa binadamu. Madai haya yanasema kuwa aliens wanachukua watu binafsi kwa ajili ya majaribio na kufuatilia maendeleo ya binadamu kwa siri kubwa. Marekani na kambi maalumu za aliens.
Marekani imekuwa ikitajwa sana katika madai ya kuficha ukweli kuhusu viumbe vya nje ya dunia. Moja ya maeneo maarufu ni Area 51. Area 51 au eneo 51. Eneo hili la kijeshi lililoko Nevada limekuwa kitovu cha nadharia za njama kuhusu viumbe vya nje ya dunia. Watu wanaamini kuwa Marekani imekuwa ikihifadhi teknolojia za aliens na hata viumbe wenyewe kwa ajili ya majaribio ya kisayansi na maendeleo ya teknolojia. 2. Ushuhuda wa wajumbe wa serikali. Baadhi ya watu waliowahi kufanya kazi na serikali ya Marekani kama vile Bob Lazar wamedai kuwa waliona ushahidi wa kuwapo kwa teknolojia za aliens katika maeneo kama Area 51. Hata hivyo, madai yao yamepingwa vikali na serikali na wanasayansi wengi. Mwisho, ingawa kuna ushahidi mwingi wa kimadai, bado hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa kisayansi unaoweza kuthibitisha madai haya. Hivyo madai haya yanabaki kuwa sehemu ya mijadala ya kijamii na nadharia za kisayansi ambazo zinahitaji uchunguzi zaidi na thibitisho la kisayansi kubwa. Mimi naitwa Ananias Edgar.